Okay, kuna swali hapa. Hivi Roho Mtakatifu akijazwa ndani ya mtu anaweza kuongea na watu wengine wa nje, kwa mfano familia? Yaani Roho Mtakatifu ukijazwa Roho Mtakatifu wewe, huyo Roho Mtakatifu atakuwa anasema na wewe. Hawezi akasema na wengine eti kwa sababu wewe umejazwa Roho Mtakatifu. No. Akisema nao wengine amesema nao wao kama wao. Swala la wokovu ni swala binafsi. Umenielewa? Yes. Ndio maana unaweza ukawa kwenye familia mpo 200, akaokoka mmoja akaenda mbinguni, wale 199 wasiende. Sijui unanielewa mpaka hapo. So Mungu akitaka kusema na wao, anasema na wao kwa namna ambayo atataka kusema nao. So kwa sababu umejazwa Roho Mtakatifu haina maana basi la sivyo watoto wa maaskofu wote wangekuwa wanaenda mbinguni, au watoto wa wachungaji wangekuwa wanaenda mbingu, wangekuwa wote wanapata mafunuo, kama ni kutabiri wanatabiri, kama kuponya wanaponya, kwa sababu baba yao ana Roho Mtakatifu. Lakini haiko hivyo, okay? Kila mmoja anapaswa kujazwa Roho Mtakatifu yeye kama yeye, na Mungu anaweza kusema na hao kwenye familia atakavyotaka yeye, si kwa sababu eti wewe umejazwa Roho Mtakatifu. Japo kuna wakati anaweza kukutumia wewe kusema, yaani ni hivi, ni malaika wa Mungu anawatokea watu wa familia yako kwenye sura yako wewe, kwa sababu ya mahusiano ulionayo na Mungu, alafu anawaonya kana kwamba wewe ndo unawaonya. That is possible.